Wajibu wa kujibu kero za wananchi na kutolea majibu, si ndio jamani? Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana, na sisi kila siku anatuagiza na kutuelekeza tuje tusikilize kero za wananchi. Nimeona kero nyingi na viongozi wote tuko hapa, tujenge utamaduni wa mikutano kuongea na wananchi ili tuwasikilize kero zao, lakini tuzifikishe pale panapohusika ili tuzitatue kwa wakati. Sawa jamani? Lakini sisi watumishi wote, ndio maana tumeitwa watumishi, ni watumishi wa umma, tunatakiwa kuwatumikia nyie wananchi. Nyie ndio mabosi zetu. Nasikitika sana kusikia kama kuna kiongozi au mtumishi wa umma hawajibiki kwenye nafasi yake. Ndio maana kero zimekuwa nyingi, si ndio jamani? Lakini mimi niwahakikishieni, kwenye uongozi huu sasa hivi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tutakomesha kila kitu. Niko na wataalamu hapa, kila mmoja amesikia kwenye eneo lake, kila mmoja amesikia. Nataka majibu kwa wananchi, na yale ambayo tutakuwa hatuna, nataka uniambie mikakati, ili wananchi waendelee kuwa na matumaini, waendelee kuwa na imani na serikali yao, sababu wao ndio wametuajiri na sisi tunalipwa kwa kodi zao, si ndio jamani? Niwaombe yale yanayotuhusu sisi Wananyakonga lazima tuyashughulikie kwa upande wetu, na niwaombe tuwe na ushirikiano na viongozi hawa wa ngazi zote kuhakikisha kwamba changamoto tunazitatua. Lakini mimi kipekee nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameshaifanya. Kwa haraka haraka, kwa TARURA peke yake ambao wanashughulikia barabara hizi za vijijini, kwa kipindi hiki kifupi ameweza kutoa zaidi ya bilioni 1.1 kukamilisha miundombinu ambayo itaunganisha maeneo tofauti tofauti kwenye maeneo yetu.
Kuna kitu nitaongea ichukue vizuri kwamba kuna
Jamani, kazi kubwa, kazi ndogo? Hebu tumpigie makofi.
rafiki yangu
Kwenye bajeti ya mwaka huu tayari zimeshatengwa bilioni 4.2 kwa ajili ya kuendelea kukamilisha miradi ya maji ikiwa ni pamoja na kwenye eneo letu.
awe na ile aichukue tuifanyie kazi.
Yote hii anataka kutatua kero za wananchi, anataka tuwafikie wananchi, tutatue changamoto zinazowakabili. Tuna miradi mingi ya afya, miradi ya elimu, miundombinu ikiwa ni pamoja na majengo. Tayari kwa kipindi kifupi ambacho amekuwepo madarakani zaidi ya bilioni 47.5, B sio milioni, bilioni 47.5 ameshazileta kwenye halmashauri yetu, na ndio ambazo tayari zimeshatekeleza miradi ya maendeleo na bado anaendelea kama kauli yake, kazi inaendelea. Ameshatoa bilioni 5 kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwa waziri vile vilivyo
Lakini juzi tu mimi mwenyewe nimekuja kwenye kata hii kukabidhi gari ambulance kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wanaopatikana kwenye maeneo yetu.
viko 50, halafu 20 10 kingine chakabidhi Nyakonga. Kijiji kitongoji cha kitongoji cha Mkuyuni na kitongoji cha Kakembo
Hii amefanya nchi nzima kwenye kata mbalimbali, sio kazi ndogo. Angeweza kununua magari kwa ajili ya shughuli nyingine, lakini ameona afya ni jambo la msingi na ni lazima liguse. Kwenye fedha za CSR ambazo yeye mwenyewe ametoa maelekezo na tumesimamia, tumeweza kupata bilioni 9 ambayo itatekeleza miradi mbalimbali. Mheshimiwa Diwani ameisema baadhi ya miradi kwenye maeneo yetu. Kwenye halmashauri yetu zaidi ya bilioni 700 nimekabidhi hapa hundi mimi mwenyewe ili iende kwenye vikundi vya kina mama, vijana na wale wenye ulemavu. Wananchi wetu hawajui namna ya kupata ile mikopo, au uongo? Lazima tuje tushuke kwa wananchi, tufanye mikutano, tuwaelekeze namna ya kuomba. Fedha iko pale inawasubiri ninyi wananchi muweze kukopa, na ile fedha haina riba. Tunatambua kina mama, vijana, mmekuwa mkikopa hela ya kausha damu, au uongo? Ambayo wengine wameuziwa mpaka vitu vyao, wengine bado wanadaiwa na riba zinaenda kukua siku hadi siku. Mheshimiwa Rais amesema hapana, katika makusanyo tunayokusanya ni lazima tutenge fedha kwa ajili ya kuwakopesha ninyi bila riba. Narudia tena, bila riba. Ukikopa milioni 2 unarudisha milioni 2. Ni faida, ni hasara? Haya ni maelekezo yake yeye. Lakini mpongeze Mheshimiwa diwani wa kata hii pamoja na wananchi wako. Kwanza umejitolea fedha yako kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo kutatua kero ya wananchi kwenye eneo lako. Jamani, kutoa ni moyo, au uongo? Sio utajiri. Wapo matajiri wana hela nyingi kuliko hata mheshimiwa diwani maeneo mbalimbali huko, lakini huwezi kukuta wanajitolea chao kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea diwani wenu aendelee kuwahudumia. Yote hii wanafanya kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuhakikisha kwamba wanajibu na kutibu kero ambazo ziko kwa wananchi. Nikiwa kama msimamizi wa wilaya hii, sitakubali kuona mwananchi ananyanyaswa. Na nimewaambia viongozi hawa na naendelea kusema viongozi wote pamoja na watumishi wote, twende kuwa watumishi wa wananchi, tujibu kero zao, tuwasikilize wananchi hao, ili sisi zile ambazo zimetushinda na sisi tuzipeleke juu. Lakini kero nyingi tunaweza kuzitatua ngazi ya chini, ambazo ninyi wananchi mkishirikiana nao vizuri, naamini matatizo hayo yote yatakwisha. Lakini kwenye uhaba wa watumishi, lazima tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa na uhaba huu kwa muda mrefu, lakini tumeona Mheshimiwa Rais anavyotoa ajira kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini mahitaji bado ni makubwa. Tumekuwa tukigawanya watumishi hawa kwenye maeneo mbalimbali kwa kadiri ya upungufu ulivyo, na serikali yenu kwa kadiri inavyokuwa na uwezo, inavyoendelea kupata fedha za kuweza kuajiri watumishi hawa, imekuwa ikileta kwenu ili kuendelea kutatua kero za wananchi kwa namna ambavyo inafaa. Naomba kila mwananchi, mtoto kama unaye anastahili kwenda darasa la kwanza awali au form 1, ni lazima apelekwe shule kwa sababu ni haki yake ya msingi. Na nitatoa baada ya siku 14 nitatoa maelekezo kwa watendaji. Wale wazazi wote ambao watakuwa hawajapeleka watoto shule, tutachukua hatua. Kama tulivyosema, haiwezekani. Tumejenga miundombinu, tumeajiri watumishi, tunahitaji watoto waende shule. Lakini kuna kasumba ya kuozesha watoto. Ndugu zanguni, ukimwozesha binti ambaye anatakiwa kuwa shule kabla ya umri wake, hatutakuacha salama. Kwa hiyo niombe wote tushikamane, tuhakikishe watoto hasa wa kike wanakwenda shule. Kwa hiyo niwatake wazazi wote kupitia mkutano huu kwa wilaya nzima, sitaki nisikie mtoto amefeli form 2 yuko nyumbani, sitaki kusikia mtoto anatakiwa kwenda form 1. Elimu bure Mheshimiwa Rais ametoa, mtoto hajapelekwa shule. Jambo la mwisho niwapongeze na niwakaribishe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkiwa na changamoto yoyote, ile ofisi ni ya kwenu, na mimi nimeletwa ili niweze kuwahudumia. Kama umeshindwa kuhudumiwa vizuri ngazi ya chini, fika kwenye ofisi yetu na tutatoa msaada kukuhudumia. Sehemu yenye amani ndiyo yenye maendeleo, na sehemu yenye maendeleo ni lazima itakuwa na amani. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasimamia swala la amani na utulivu. Msikae na mtu msiyemfahamu, anaweza kawa ni adui au mtu mbaya akaja kutuzuru, lakini tuepushe kuongeza migogoro ili tuendelee kufanya kazi ya maendeleo. Kwa sababu ya hali ya hewa hii, naamini mambo mengi yamejibiwa, yanahitaji utekelezaji. Nipongeze viongozi wote wa ngazi zote mpaka ngazi ya vitongoji, lakini wapongeze wananchi mlivyokuwa na imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwenye uchaguzi mmedhihirisha mlivyokuwa na imani hiyo, na mimi niwahakikishie, mimi kwa pamoja na serikali yangu ya wilaya tutaendelea kuwatumikia kwa moyo wote na kwa uaminifu mkubwa. Ukiwa na changamoto usikose kuileta ili tuweze kuifanyia kazi.